Endelea kuangazia maslahi ya wananchi ni kwamba wanafunzi 30 wamehitimu katika taaluma mbalimbali kupitia mpango wa kutengeneza ujuzi katika Manyatta ambao unalenga kuwapa nafasi vijana wafugaji ambao hawajawahi kwenda shuleni kujiajiri. Kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi na umaskini, watu wengi maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi huacha shule kusaidia familia zao katika ufugaji, hali inayozidisha umaskini. Wengi wanaoacha shule kutoka vijijini hutafuta vibarua na biashara rejareja mijini, hususan katika uchuuzi wa simu za rununu na ususi au hata kufanya kazi ya vinyozi. Waliohitimu vilevile walipewa vifaa tofauti vya kufanyia kazi. Mradi huo ulifanikishwa na shirika la Mwamana la Northern Rangelands kwa ushirikiano na Wizara ya Elimu nchini.
Mara nyingi tuko na shida ya simu. Penye sasa tuko sehemu za Kotile, Hara na Korisa, hakuna fundi wa simu. Natoka hapo nalipa fare ya gari kupanda gari hapa sasa shilingi 300 kwa sababu ya simu ambayo imeharibika charging port, yenye imeharibika screen, yenye imeharibika earpiece, yenye imeharibika mouthpiece, na ni shilingi 300 tu. Sasa kama mimi mwenyewe nimejitolea, nataka kusaidia jamii ili wasiende kutoa fare.
Mimi sijasoma shule, nimesoma tu madarasa. Sasa nilikuwa nakaa tu nyumbani, sikuwa nafanya chochote. Sasa hii fursa tumepata na washukuru, na saa hii najisaidia nafsi yangu na watu wa nyumbani.
Kiangazi kukawia kwa muda mrefu, ukosefu wa mvua, mambo na conflicts, hizi cultural conflicts ambazo zina affect hizi jamii. So tunapoleta hii mfumo mpya ya ujuzi manyatani ni kuhakikisha wale vijana ambao hawajaenda shule waweze wakaje wakasome, waweze pia kujiingiza katika mambo ya biashara. Ukiangalia hizi courses ambazo tunapeana ni zile ambazo ukimalizia tu wewe unaingia unaanza biashara yako wewe mwenyewe.